Ajali hii imetokea katika eneo la KIA leo Juni 18 majira ya saa 8:30 mchana, ikihusisha magari mawili likiwemo hili ambalo lilikuwa likitokea katika mkoa wa Arusha kuelekea mkoani Kilimanjaro na likakutana uso kwa uso na gari ambalo lilikuwa limemchukua katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Tickson Nzunda.
Katibu tawala pamoja na dereva wote wamepoteza maisha. Katibu tawala alikuwa anakwenda uwanja wa ndege wa KIA kwa ajili ya shughuli za kikazi, kwa maana ya kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo alipofika kwenye eneo hili, lori hilo ambalo mnaliona ilikuwa spidi na wao walikuwa spidi, kwa hiyo wakagongana uso kwa uso na kusababisha kifo chake.
Taarifa ambayo imemkariri kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa imedokeza kuwa chanzo cha ajali hiyo bado kinachunguzwa.
Ile gari wakati magari yanapita ilikuwa na king'ora, lakini ikachomoza, ika overtake, ikaivaa hiyo gari. Kwa hiyo na dereva amekimbia, tunaendelea kumtafuta.
Baada ya gari ya polisi kupita mbele ambayo ilikuwa inatuongoza kwenye msafara, hii gari ya katibu tawala yenyewe tu ilihama njia, na tukawa tumeshtuka, maana tulikuwa si nyuma. Na sisi ghafla dereva wetu akashika breki na sisi tukatoka kuja kuangalia, tayari juhudi za kuja kuwatoa tayari wameshapoteza maisha.
Kabla ya kifo chake majira ya asubuhi hivi leo, katibu huyo tawala wa mkoa alifungua mkutano baina ya wafanyabiashara na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na wenzao kutoka nchi ya Namibia ambao walikuwa wamezuru mkoa wa Kilimanjaro kwa lengo la kutafuta fursa za kibiashara.
Wenzetu kutoka Namibia wako tayari kuanza biashara leo na kununua kutoka kwetu na kupeleka kwao.
Na sauti hiyo hatutaisikia tena kutokana na kifo hicho. Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu. Amin. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.